Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. You want to talk to me, feel free. Maybe you are working without pay. You are being forced to work while sick. Your kin is missing. You've lost a loved one and you don't know where to start from. You can just reach me out. So this is the time I'm sharing this show to my people. If you have any question, you can ask. I just want to say hi to my fans. Imechukua muda kama sijakuja live on Facebook. I've not forgotten you. And I want to appreciate the Lucky Mum family at large. Team Facebook, Team TikTok, Team YouTube. By the way, you are doing amazing job. Without you, maybe ningekuwa nimesha give up, but because mnanitia nguvu. Nasema kweli niko na watu tunashikana mikono. Yeah, Felisto Ndieki, hello, how are you? If you have any question you can ask. Nilikuwa nimeingia live kufanya kesi ya ule msichana ambaye amekataliwa asiende kulilia mume wake. Nimeamua kutulia kidogo because wamesema they are working on it and I'm just waiting. In case of anything, if it is not going to happen, we will come back again to talk about it. But kwa saizi nataka kuambia watu contract ni 20, 24 months. Guys, tuongee sauti moja. Let us speak one voice. Like contract ikuwe 24 months. The moment yake unaongeza hata siku kidogo, au bosses wamekuwa wabaya. Bosses wamekuwa wabaya sana. The moment una accept kufanya local arrangement na tajiri wako, wataassume kuwa umesema utaongeza miaka ingine 2. Mtu asikudanganye kuongeza contract hata mwezi, hata miezi 2. Watakugeuka. Saizi sheria imebadilika. Utapewa forms, utajaza, utasign na utakuwa umesign kitu yenye uelewi. If you are given any form, don't sign any form. Nobody supposed to sign any form akiendelea na kazi ama akimaliza. Hakuna mtu anaruhusiwa kusign form yoyote. Ikiwa umemaliza contract yako, mumefanya kienyeji na bosi wako, unaongeza contract, unakuletea karatasi, utajifunga. Na ukisha sign hizo karatasi, hautatoka hapo rahisi, because that is something, that is a written document. It is a written agreement. Hakuna mtu anaenda kusign karatasi mahali popote anaenda kufanya kazi. Na hata huwa watu hawasign hata wakitoka nyumbani. Hii mambo ya kusign contract hakuna mtu anaandikanga, hata watu wenye wamesafiri watawaambia the moment you have accepted kuwa mi naenda training kufanyiwa training ya kuenda Saudi Arabia. Sasa agent ni anasema umesign contract. Hakuna mahali watu wana sign contract. By the way, I'm just telling this to many ladies because watu hawaelewi. Hakuna mahali unafaa kusign contract. Hata mkikosana na bosi wako akupeleke kwa labor, ati upewe form usign, unaambiwa tu ati maisha ikikuwa ngumu utaenda nyumbani, unaambiwa sign hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hani Wangare, hai. Hakuna kitu kama hiyo. Watu avoid history ya kusign. Watu avoid history ya kusign. Usisign kitu chochote ukiwa Gulf. Kitu unafaa kufanya ni kazi, sio kusign. Ni kazi unafaa kufanya. Ukimaliza contract unakatiwa ticket, unaenda nyumbani, na bosi wako ndiye anafaa kukulipia ticket ukishamaliza contract. So nataka kudiscourage watu, watu wasisign, usipewe karatasi yoyote ya kusign. That is what I'm saying. Because nimeona hii kesi yenye nilikuwa nafanya, huyu msichana mwenye mzee wake ameaga, bosi wake alimpea karatasi jana, akamwambia sign. After what amepewa pressure, wakampea karatasi ya sign kuwa alikubali kufanya kazi kwa miaka 2, which is a lie. Ni vile tu ninaendelea kufuatilia, but I want to know jibu at the end of the day, because usikubali kusign karatasi itakufunga. Sijui kama watu wanasikianga. Alafu kuna watu mumeamua mtaki kurudi nyumbani, mumeamua kukatalia nyumba za wenyewe.
Na mko serious, mnataka muulize maswali ni wajibu vile masikio yenu inataka. Lakini mama, boss wangu ni mzuri, hajai nikosea, mimi nataka kuongeza contract. Sasa nimekushika mkono mimi. The only thing I say, I just share facts, you choose from them. Na kuambia tu contract ni 24 months. Wewe boss wako ni mzuri, unataka kuongeza mwaka. Sasa mimi inanihusu aje? Because what they are not listening, watu wanataka kupiga vita tu. Mimi nataka lucky mom kuendelea kukaa hapa, huu boss wangu ni mzuri, hajanikosea. Nani amekuuliza? Ikiwa hutaki kujua, ujue tu sheria iko, wewe unataka kuweka sheria mikononi mwako, utateseka baadaye. Na hao watu wenye unapigania, unang'ang'ania, kwa nini watu wanakuamilia nyumba za wenyewe? Ni nini inakufurahisha kwa nyumba ya wenyewe unakuamilia hapo? Kuna sheria, kuna sheria. Hiyo contract ingeandikwa ukitaka utaweza ongeza. Niliona mwingine alisema ati imeandikwa ukitaka utaweza ongeza. Wewe ikiwa umesoma contract yako imeandikwa ukitaka unaweza ongeza, wewe ongeza kivyako. Lakini kikikuramba usikuje kusema ah, ilikuwa hivi, ilikuwa vile, utaumia. Utaumia. Hao watu wanaogeuka watu mara moja, ni vigeugeu. Ni vigeugeu. Na ukiona mtu anakukwamilia hataki kufuata the right procedure, they don't want to pay tax, they don't want to spend anymore. Hawataki kuspend. Juu sasa wanakubebea akili, they convince you. Mtu wanaanza kutreat vizuri vizuri, ukienda kumaliza contract. Unaanza kupewa zawadi double double. Wanaanza kuongelesha vizuri. Ile wifi walikuwa wamekunyima wanakupatia. Wakuconvince. The moment wanakuconvince, watakuletea hizo forms. Ukisign, story yako imeisha na watageuka watakuwa adui. Utaanza kuhangaishwa na kazi itakuwa double double. Hapo sasa utaanza kulia tena. Tufuate sheria tafadhali. Mama Kevi anasema hi mom. Hi. So nimeamua tu ni share hii kwa sababu I've seen people like ni kama hii question inakuanga na outbreak. Watu wanaweza amua kuuliza hiyo question. Nimeona tu TikTok karibu 20 people asking the same question. Nataka niongeze miezi 2, nataka niongeze miezi 3, nataka niongeze mwaka. Mamta watoto anasema mama, mambo poa sana. Mambo ya kuongeza contract ni wewe na tajiri wako. Ikiumana utang'ang'ana na tajiri wako. Watu hawasikii. Save ile pesa kidogo, at least utaanzia maisha. Na there is no harm ukirudi nyumbani uanze process afresh. Hata kama unafanya kazi house to house. Kuna wasichana nilikuwa naongea na wao ni wa house to house. Boss anakuambia nataka nikununue permanent juu wewe ni mzuri. Mwambie mimi utakuwa una renew ikiwa umenipenda. Ata renew ikiwa anakupenda, ata renew. Kuna bosses wame renew the same lady for 2 years. Ata renew kama anakupenda ata renew. Ikiwa hakupendi atatafuta means ya kukurudisha ofisini. Kama anakupenda ata renew. Na sasa itafika time yenye umemaliza contract, sasa ofisi inakupigania na boss anakupigania. So boss anakuambia mimi nataka nikununue juu umemaliza contract. Enda nyumbani utafute ofisi akununue ya fresh, alipe gharama kwa sababu utakuwa in safe hands. Sijui nini kitu gani unazuia if you want to protect someone mwenye umjui. The moment umekubali kuongeza contract, you are protecting the boss, una protect pesa yake na hiyo pesa hata kupatia. Blessing anasema that is true. Hiyo pesa hata kupatia. Na tena unaongeza, mtu anakuambia nitakuongeza 50, unalipwa 900. Ati ukiextend nitakuongeza 50, anakupea 950. Hiyo ni kama 1500. The moment umeshafanya kazi, umekuwa na experience. Sasa uko worthy. Uko na value. Mtu anakuambia nitakuongeza 100. 100 ni 3000. Wewe saizi uko na experience, unaweza kufanya kazi yenye utaongezwa hata 5000. But sasa kwa sababu wewe wale wamekufunika macho, unataka kukaa kwa ile nyumba, which is not good. Ukimaliza contract, enda nyumbani. Ikiwa uko kwa ofisi, boss wako amekupenda, usikubali akununue permanent. Hiyo inaitwa transfer of sponsorship from the office kwenda kwa tajiri. The moment tajiri anakununua kutoka kwa ofisi, watu wa ofisi hawawezi furahia. Reason, watu wa ofisi Wanauza hao wasichana short term, wanapata pesa mingi. So ukinunuliwa mara moja, ofisi ita feel like you never trusted them. You never trusted your life in their hands. So watakupeana tu, ndio watakuuza pesa mingi, but hawatafurahia because hawatakuwa na make pesa sasa every month ama every week. So ukiwa na shida utarudi kwa ile ofisi. Ndio unasikianga watu wanasema like, mama, hiyo ofisi wamesema wanijui. Hawakujui because you never trusted them. Ulienda kwa stranger, wao ndio walikuintroduce kwa huyo tajiri na ukaamua kupenda huyo tajiri. Ukasema sasa mimi ninunue. Sasa unataka tena wakujue aje? They will not know you. Ikiwa umefanya transfer of sponsorship kutoka kwa ofisi kwenda kwa boss, that means you trust the boss with your life so much. So ukiwa na shida, msaada wako itapatikana embassy, sio kwa ile ofisi. Ile ofisi hawatakusaidia tena. Steven Boswell anasema exactly bam, lazima uende home kwanza kama mama. Ni kweli mwili unahitaji kupumzika. Wacheni kuonyesha watu kuwa wewe huwezi, wewe ni machine, huwezi pumzika. You need to rest. Ndio tunatafuta pesa, lakini we also need to rest. Juu unafanya kazi from Monday to Monday, hakuna off. Bado unataka kufanya, umefanya 2 years, 24 months, bado unataka kufanya 48 months bila kupumzika. Unachoka. Kuna time inafika unachoka. You need to go back home, ujipange vizuri. Ikiwa wewe hauna makosa na tajiri wako, atakupea final exit, uende nyumbani, utafute agent akupange vile utarudi. Hii mambo ya kuextend kwa nyumba za watu. Na kuna wale wenye hawaja extend tu ni mabosses wao wamewalazimisha. Boss anakuambia kesho, kesho, kesho inakuwa mwaka, kesho inakuwa miezi. Na juu sasa unapokea pesa unasema tu bora mimi wananilipa tu, nikiamua tu ni mara moja mimi nitatafuta lucky mum siku moja. Wewe juu uende kusanya sanya pesa uanze kusema nitatafuta lucky mum mara moja because you don't know your rights. Sisi ndio tunaamua tunajiweka kwa shida. Sisi tunasema that is true mom, tell them. Yeah. Sisi ndio tunajiweka kwa shida tukiamua kuongea one voice, we are going to make it. At least hata hao watu watajua guy, siwezi cheza na Wakenya, wanajielewa. So hata wao wataambiana juu wao kazi yao ni kusengenya tu. Wataambiana tu guy, Kenyans they know what they are doing. They can't extend because unajua kama wanafanyia Filipino anaweza fanya hata miaka 20. Kuna watu wanafanya kwa manyumba lakini tu mtu ajue tu ai Wakenya hapana, Wakenya I've been with a Kenyan na they work for 24 months. Kama boss anakupenda atakununua tena. Wacheni kukwamilia nyumba za wenyewe. Wacheni kukwamilia nyumba za wenyewe na boss akwambie uongeze miezi 5, hakuna ikama ya miezi 5, ikama itakuwa ya 1 year ama 2 years. Na utakuwa na sauti siku yenye utataka kwenda nyumbani because wao ndio watakupanga, watakuuliza you decided to stay, you have to wait, sisi tukupange. So hata ukijaribu kuuliza unaambiwa unyamaze, utapangwa. Let us speak one voice. Ikiwa umemaliza contract, enda nyumbani, pumzika, utarudi tena. Watu wanasema mimi naenda kungoja sana. What is wrong with you kungoja sana? Wakati watu walifanya training, watu walikaa 6 months, 5 months, wengine wamekaa mpaka 1 year ndio wakaenda. What is wrong with you kukaa kidogo pia hata wewe you bond with your family? What is wrong with that? Ni watu wamekataa kujipanga. Jipange, save something. I want to remind you kuwa yes, utakuwa mtu wa bidii kila mwezi, you are supporting your family, you are sending money home. There's a possibility utakuja nyumbani upate hakuna hata one bob. That is why tunaongea kuwa hii miaka 2 ama hata kama utakuwa umebaki na 1 year, you try to save kitu kidogo yenye utaanzishia maisha, hata kama unataka kurudi yenye itakusustain mpaka siku utapata kazi ingine. The moment unafika nyumbani umezoesha watu kuwa pesa ya Gulf inapatikana kila mwezi. So ukikuja nyumbani utakuwa burden. Utakuwa burden na alafu umezoea wifi ya free, hata data utaweza kununua. So utaanza kuhangaika. Useme tu afadhali mimi niende penye nalipo kila mwezi. I wish I knew ninge extend.
Sasa una extend na unapatiana pesa yako na ujui inafanya nini. Ni uanze tu kuweka pesa, ndio watu waanze kujilimit kidogo, at least you save kidogo, utakuja nyumbani uanzie maisha. Wale watu wenye wamekuwa my ex Gulf watakuambia tu. Mtu anakuja nyumbani unapata hakuna kitu yoyote, unaanza kuhangaika. Ndio unaona watu hawapendi kukaa sana, mtu anasema afadhali tu nirudi. Mimi hapa nilipo bora nimemaliza contract, hata siku siongezi mbele kuzuri. Amina. Kuna watu wengi tunazuia tu baraka zetu kwa sababu unakuamilia kwa wenyewe. Unakuamilia kwa wenyewe, maybe hao watu wamekufunga, hata hiyo pesa yao itakusaidia. Ba sasa kwa sababu wewe unaziona kila mwezi unasema tu mimi wacha nitakaa hapa. Princess Nila anasema mambo la kimam, poa sana, poa sana. So guys, ninataka tu kuwaambia tu kuwa I'm still working on the case ya ule mwanadada anaitwa Scholastica David. By the end of the day, I'm going to update you what is going on. Last week we did many cases, zote zimeenda through. And there's that lady mwenye alikuwa hospitali. I think in 2 days she'll be back home. Atakuja nyumbani in 2 days. And I just want to appreciate what were the Lucky Mum family, wherever you are. God bless you so much, because kama sio hii unity, nakwambia watu wangekuwa wameumia. Kama sio hii unity, mtu anaamua like wacha nichukue hii shida niibebe. Watu wanabeba shida za wenyewe solo, and we pressurize those people until wanaundua kumbe kuwa watu wanakuanga na watu. Let me tell you guys, you are amazing. Na ni vile tu sijapata nafasi vizuri, but nimekuwa na tu na makesesi mingi chini ya hapa chini ya maji. Sometimes kama sijakuja live it's because I'm very busy. But I'm just praying kuwa Mungu awabariki na tuzidi kushirikiana. Ukiona mtu ako na shida, nimepeana kama ni namba ya agent, kama ni namba ya boss, you can share. Unaweza piga. Ina make difference, by the way, it makes a lot of difference. Naonanga kuna change, unaona mtu ana act. Because kama mtu alikuwa amenyimwa simu anapewa. Kama mtu hakuwa amelipwa analipwa. Mimi nimekuwa tu yani I can just testify. Wale watu wenye nimekuwa na kesi zao, ati mtu hakuwa amelipwa, unapata mtu analipwa pesa yake. Mtu hakuwa amepewa simu anarudishiwa simu yake. Simply because there's somebody somewhere alibeba jukumu akasema hapana, sitangoja serikali. Serikali itatupata tu huko mbele wakati mtu ameshasaidika. Na ukiona mwenzako ako na shida, don't keep quiet. Don't keep quiet. Wewe sema tu mwenzangu ako na shida. And then kuna wale watu wengine wenye wako Gulf wanapendana na ma-agents wao. You don't want to see your agent akikuwa exposed. Hizo nitawaambia tu mbebange msalaba wenyu, because we are not going to safeguard the names of agencies when these poor ladies, weak ladies, they can't help themselves. Nobody's listening to them. For us, kama the Lucky Mum family, our aim is to make this world a better place for everyone. So long as tunaona mtu mwenye alikuwa kwa shida amesaidika, that is all. Hatuna tena shida ingine. Juu tunataka tu ule mtu asaidike. Hayo ndio maombi yetu tu. Zingine wewe ukiwa agent wako akiwa mzuri, uende umnunulie kachai akunywe, mnunulie kanyama achome, hivyo tu. But ikiwa kama agent wako amekuwa na shida, I'm not going to keep quiet because it is somebody's agency. People are in my inbox wananiambia, Lucky Mum, si imefanyika. Si imefanyika. Sasa kama huyu mtu amesaidika, si utoe. Toa hata hii video, acha kuharibia agent wangu jina. Ukikuja kwa inbox yangu personally na kutukana na kuweka penye unafaa kukua, unaenda. The moment unaona nimeweka agent wako hapo, usikuje kwa inbox yangu because I'm not going to listen to you. Alafu there's a lady alikuwa ameenda Saudi Arabia but alipitia Qatar. Sijui kama kuna watu wengine wako kwa hivyo, that is the first case nimesikia. Aliambiwa bosi wake ni wa Saudi Arabia, so alienda Qatar, alikatiwa ticket akaenda Qatar. Kwa hivyo alitoka Kenya na visa ya Qatar. Kufika Qatar wakaenda na gari mpaka Saudi Arabia. So wakapita border na ile temporary document. Saizi amekaa kwa muda, hana ikama, hana kitu chochote.
Na hata akiambia bosi wake wamtafutie kama wanaambiwa wataitishwa pesa mingi, like amejificha. Like ako pale, ako trafficked to Saudi Arabia because hana nini? Hana kitu yote inaonyesha alikuwa anaenda Saudi Arabia. By the way, sikiza hivi. Sikiza niwaambie, usiwahi kubali kuenda to a third country. Kama visa yako inasoma Qatar, ni ufanye kazi Qatar. Ona huyo alienda kutoka Qatar, wakaenda na gari mpaka Saudi Arabia. Saizi ako na stress, hata ajui vile atarudi kutoka Saudi Arabia sasa kuja Kenya. Kumaanisha kuna hata watu wenye wamenyima wafanyikazi, they can find all ways ya any way ya bora wapate msichana na wamweke kwa nyumba. Usikubali kupelekwa maybe Dubai alafu ukasafirishwa na gari ukapelekwa maybe Kuwait. I don't know why people are risking like this. But what I told that lady is that we still have a Kenyan embassy in Saudi Arabia. She can just go there ajieleze, but that is very risky. Usiwahi enda kwa nchi nyingine ukaambiwa sasa tunaenda kwa nchi nyingine, because huwezi jua what will happen next. Wale watu wanasema hawezi enda kumkatia ikama, tayari wako na makosa, watapigwa fine. Atatoka aje hiyo Saudi Arabia? Like mom, kuna mdosi nafanyia, nataka niende home but anataka mtu direct from Kenya na nimepata beshte wangu anakaa mwizita master akuje na ofisi ama direct hire. No to direct hire. Wewe unamfanyia na mbona mnapendanga? Kwa nini wewe haukuenda direct hire, Nelly Princess? Mbona wewe hukuenda direct hire? Wale watu wa direct hire huwa wanateswa sana. Sasa hujui mtu unaenda, unajua wa direct hire, huyu msichana mwenye unamdirect wewe utamaliza contract ama wewe huna nguvu, uko powerless. You can't help her akikuwa kwa shida. Na watu wenye wana hire watu direct, hebu jiulize mbona wanawahire direct? Because wako na makosa na serikali. Kwa nini wana hire watu direct? Why don't they follow the right procedure of importing labor? Kuna wasichana wako Katari watatu walienda direct hire, they are crying. Tunafanyanga na wao show pale TikTok. They are crying and they are discouraging people kwa watu wenye wanaenda direct hire. Direct hire iko na challenge. Usikubali hata kama uko desperate na kazi, ati mtu akwambia ati like mama anakuambia kuna kazi hapa kuja ufanye. Usikubali. Kumbuka huyu mtu mwenye kama Princess najua ako kwa contract yeye. Yeye hata akiwa na shida bosi wake atafuatwa. What about this lady ambayo huyu ni beshte yako? Akipatwa na shida atasaidiwa na nani? The other case I did ya ule msichana alipewa direct hire, they wanted to remove her kidney because that wani kidney walikuwa wanataka juu kulikuwa na mtu wa hiyo familia alikuwa mgonjwa, so walitaka tu kidney yoyote yenye wangeenda kubadilisha, so they did direct hire, na kuna agencies zenye zinafanya hiyo biashara za kidney. Unaambiwa direct like uniletee mtu, wanajuana. Mimi siwezi encourage mtu aende na direct hire. Follow the right procedure. Tuko na ofisi. Contract ni four parties. Ofisi yako, ofisi ya Saudi Arabia, boss wako na wewe. So Nelly atakuwa amemconnect kumaanisha hana ofisi. That is not a contract. Hana ofisi ya Saudi Arabia, that is not a contract. Ako na boss, wako wawili. Hivyo ndio watu wanapotea. Na hata huyu msichana mwenye nawaambia ako Saudi Arabia, aliconnectiwa na rafiki yake ako Qatar. Alimwambia tu boss wake ni wa Saudi Arabia na akakubali. Saizi unaona penye yako. She's not able to go anywhere. Ajui ataanzia wapi. Na sasa anauliza like, mom, sasa mimi nitafanya aje? Embassy tu ndio itamsaidia because we have our Kenyan embassy in Saudi Arabia. Na watu watakubali aje kumpeleka kwa embassy? Watu hawataki kulipa tax, watu hawataki kufuata the right procedure ya kupata wasichana. So I don't encourage that. I don't encourage that, Princess, because pia ukisimamia huyu mtu, boss atume ticket, atumie agent pesa, maybe juu hawezi enda kujiprocesia hizo vitu, kuna agent atahitaji. Agent atamuomba pesa na maybe akule hiyo pesa ya boss, wewe ndio utaanza kulipa hiyo pesa huyo msichana asiposafiri. Tusikubali kutumika kama intermediaries. Boss akitaka mfanyikazi achukue mfanyikazi vile alikupata wewe, anajua mahali alikupata, atumie the right procedure, apate msichana, alipe tax kwao, alipe tax kwa nchi ya Kenya.
Kwa sababu mtu akikupatia nguo free, hiyo unaweza enda nayo hata shambani. But ukinunua tu nguo yako hivi na pesa yako, utaitunza vizuri. Sasa huyu atakuwa ni kama amepewa for free. Unaona? Ni kama amepewa for free. Mtu mwenye umepewa for free unahangaishwa. Na hata ukimaliza contract to extend, hakuna kitu yenye boss anaenda hasara juu haja kulipia, ndio unaona wanateswa. Kisha maliza contract unateswa kushinda vile ulikuwa kwa contract, juu anajua huyu mtu ni wangu, nilikuwa nimemnunua pesa na lazima pesa zangu zitumike vizuri. But ukishamaliza ume lose value. Okay? So guys, I just want to tell you that mambo ya direct hire, say no. Mambo ya kuextend contract, say no. Kubali kuwa tu contract ni 24 months. Kama imeisha haraka, shukuru Mungu, enda nyumbani, anza safari ya fresh. Hii story ya kusema unaenda kwa ofisi, boss atakupeleka.